Kwanza nashukuru mwenye ule wimbo Diamet alinitafuta tukaweza kuonana na kuna kazi ambayo tumeifanya.
Okay.
Yeah, ambayo shukuru Diamet mwenye ule wimbo wa Kidampa alinitafuta tukaonana. Of course ni mchangamfu. Na kuna kazi ambayo tumefanya itaenda kutoka hivi karibuni.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Naweza nikasema hicho ni kitu cha kwanza.
Kitu cha kwanza hicho.
Yeah, ambavyo vitu vingine hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini fursa bado nazihitaji jamani. Kama kunatokea mtu anahitaji mtu wa matangazo na kila kitu, siwezi kusema labda nimepata ma endorsement mengi, hapana. Yeah. Kwa kama bado kuna fursa ambazo zipo, nahisi mimi nitafaa kuwa hapo kuwatangazia ama chochote kile, mimi niko tayari.
Okay. Sasa baada ya kutrend kwenye mtandao, ule jamaa sasa ambaye ameoa mwanamke mwingine vipi alikutafuta kusema no, na trend kwa sababu yangu?
Huyo mkaka alinitafuta, alinipigia, lakini sikupokea simu yake.
Eh. Usiniambie. Sasa alikuwa anakupigia kwa sababu gani? Amevutiwa the way ulivyokuwa unalia au nini? Hebu tuambie hapo.
Sijajua sasa kwa nini alinitafuta, lakini alivyonipigia kama mara tatu hivi sikaona simu yake sikupokea. Baadaye nikamfuata sister wangu nikamwambia, akaniambia futa hiyo namba kama inakuumiza.
Eh. Sister yako yuko wapi?
Yule pale.
Ah, sisi tutazungumza naye jamani. Kwa hiyo akakutafuta sasa baada ya kutrendi.
Alinitafuta kwa sababu mimi namba yake nilikuwa sijaifuta. Nikaangalia, nikamwonyesha sister, akasema achana naye. Baada ya siku nikamwambia sister, hii namba mimi hivi na hivi, akaniambia kama unahisi bado inakuumiza ifute.
Ukaifuta.
Kwa hiyo ikabidi niifute na nikaiblock.
Okay, sasa kuacha kukupigia simu na kukublock, hakuna hata message alikuwa anakutumia pia?
Hapana, kwa sababu hata pale alipomaliza kunipigia pia hakunitumia hata message. Kwa mpaka sasa hivi sijajua kwa nini alinitafuta.
Unahisi ni kwa nini anakutafuta?
Kiukweli siwezi sababu sikuingia ndani ya moyo wake, yeye mwenyewe ndo anaelewa kwa nini alinitafuta.
Baada ya kuona unawaka sasa. Una shine, ma exclusive mengi kwenye ma media house. Jamani Flora, mji ni wa kwako. So kwa nini cha kuambia akina dada ambao wanapitia kwenye situation kama hizi za kuteswa, kusalitiwa, kuumizwa?
Mimi labda tu cha kuwaambia ni kwamba ukianguka simama, songa mbele. Kwa sababu yajayo yanafurahisha. Huwezi jua Mungu amekupangia nini. Kama mimi niliwaza mambo mengi hata kutaka kujidhuru. Yeah, of course.
Kabisa.
Pia namshukuru sister wangu amejitahidi sana kuwa na mimi karibu. Kwa hiyo pengine hata ningejizuru sasa hivi ningekuwa labda najijutia. Si umenielewa? Kwa hiyo kumbe unaweza ukapitia jaribu au ukapitia gumu ambalo ukaamua kuliface na baadaye Mwenyezi Mungu akakulipia akakuonyesha njia wapi upite, wapi uende na kipi ufanye. Kwa hiyo ukianguka nyanyuka. Kama umeachwa wewe kubali kuachika, kubali matokeo, move on na maisha mengine yatakuwa marahisi.
Kwa Kidampa imekuokoa sasa eh?
Yaani nashukuru Mungu sana kwa sababu maana ile clip mimi mwenyewe nimeshangaa kuiona mtandaoni. Kwa hiyo yani nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kama uliona ile video ambayo niliamua kujirekodi mwenyewe, imenisaidia kwa sababu kuna watu tofauti tofauti wamenishauri, ikiwemo Shamsa Ford, ndugu zangu na watu wengine wamenishauri vitu vingi sana.
Okay. Sasa hao ndugu zako waliokushauri umemtaja Shamsa Ford. Shamsa Ford alikushauri nini?
Kama uliuona clip yake ama haukuiona, utapitia kwenye page yake utaona TikTok aliposti. Kuna maneno akayaongea. Na baadaye nikamDM akanijibu akanishauri tena. Si umenielewa? Kwa hiyo nashukuru kwenye hilo kwa sababu pia hata alivyonijibu ile DM yangu sikuamini. Najua na DM na watu wengi sana. Kwa hiyo yangu akaijibu akanishauri, sister wangu namshukuru sana.
Shamsa Ford huyo?
Yeah.
Jamani. Pole sana Flora.
Asante.
Pitia makubwa. Okay, kwa sasa baada ya hapo sasa mipango mikakati ikoje sasa mtu akitaka sasa kukuchukua kwa ajili ya ubalozi? Na sasa unajua sasa meneja wataibuka wengi sana, mameneja wengi najua wanaanza sasa kukusumbua. Jamani nataka kuwa meneja wako. Baada ya kuona una trend sasa imekaa vipi kwa upande wako sasa? Taratibu zikoje?
Kwa sababu kuna baadhi pia simu nilizipata za mtu, watu wanataka kwenda nikatangaze baadhi ya sehemu. Kwa hiyo ikabidi kweli niwe na mtu ambaye nisimamie, kwa sababu unajua hivi vitu mimi ni mgeni, sielewi vizuri, naweza tu hata watu pengine mtu akanidhulumu, akanitapeli na vitu vingine. Kwa hiyo ikabidi kweli niwe na mtu ambaye anaweza kanisimamia katika hili swala.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, kuachana na Shamsa Ford, ni star gani ambaye alikudm pia kukupongeza, kukutia moyo situation uliyopitia?
Kikweli siwezi kuwataja. Yeah, kwa sababu wao hawakuamua kujitangaza. Shamsa Ford nimemtaja kwa sababu aliamua kurekodi clip. Akarekodi clip na maana alitaka mwenyewe wazi.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna mastaa kama watatu hivi nao walinitafuta wakanipa moyo, namshukuru Mwenyezi Mungu, ila siwezi kuwataja. Kwa hiyo ndio maana waliamua kunifuata DM wakiwa na maana yao.
Kwa sasa hivi upo single wewe?
Yeah, niko single.
Nataka kabisa mahusiano.
Kwa sasa hivi hapana.
Jamani. Jamani kama walikuumiza sana jamaa eh?
Yeah, waliniumiza miaka 5 unakaa na mwanaume na bado anakuja kukuacha.
Okay. Na alikuacha kwa sababu gani hujajua?
Sababu sijajua kwa kweli.
Kwa hiyo siku ulivyoona ndoa sasa anafunga na mwanamke mwingine, ulikuwa katika mazingira gani wewe?
Sikuona ile harusi kabisa kwa sababu nililetewa kadi na shemeji yangu ambaye ni rafiki yake, mtu wa karibu. Aliniletea ile kadi ya harusi, nikasema serious? Kwa hivyo tangu hapo nikaanza kupitia pitia maumivu, sikuenda hata kwenye hiyo harusi, sikufanya chochote kile. Lakini mwaliko nililetewa na yeye mwanaume ndiye alisisitiza kwamba wewe mpelekee kadi. Kwa hiyo mwanaume akataka niletewe kadi na rafiki yake, na kweli kadi ile nilipata.
Kwamba anaoa. Na mke wako umemwona?
Hapana, sijabahatika kumuona.
Jamani. Mazito haya. Kwa amekupigia simu mzee na simu ukablock.
Yeah, nikablock na nikafuta namba yenyewe.
Taki kabisa. Jamani. So akaunti yako ambayo unafanyia biashara kwenye mitandao ya kijamii inaitwaje? Kwa ambaye anatazama hapa pengine angetamani kukuungisha au kukusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia umekuwa ukivuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Lazima sasa uanze kutafuna ile keki ya mitandao. Unapatikana vipi sasa kwenye akaunti zako? Unaweza ukaziorodhesha hapo kutajia kwa niaba ya Watanzania ambao wanakuangalia hapa?
Sawa. Kwanza kabla sijataja hizo akaunti, jamani wa Tanzania naomba mnisapoti kwa sababu nataka nichakalike sasa hivi. Yaani sasa kabisa habari ya mapenzi wala habari ya mwanaume. Nataka sasa hivi nitafute hela. Sijaanza bado kuposti rasmi, ndio maana kama hapa nilikwambia tunaelekea wapi? Mjini. Kwa soon nitawaletea vitu ambao mitandao ya kijamii inapatikana TikTok Flora @Alfred na Instagram Flora @Alfred. Na kwa ambao wana namba zangu za simu pia status wataona vitu ambavyo nitakuwa na post.
Okay.
Yes.
Ah, jamani. Okay, kuachana hayo yote, ni star gani wa kike unamkubali anaimba muziki?
Mimi kweli nampenda kila anaimba muziki mzuri.
Okay.
Yeah, kila mtu anaimba muziki mzuri nampenda na huwa nasikiliza.
Unataka kanisani?
Hapana, mimi ni Muislamu.
Kweli? Jamani, unaendaga msikitini kuswali eh?
Naendaga na huwa Ramadhani pia nafunga.
Jamani, mtoto wa Kiislamu mashallah Flora. Aya. Basi bana, mimi ningekushukuru Flora kwa time yako hii hapa, nashukuru sana. Lakini pia tutakusupport kwa namna moja ama nyingine kuweza kuinspire vijana. Okay. Kwa sasa hivi unasema unapatikana kwenye mitandao tu.
Kwenye mitandao napatikana. Kama anataka mtu aje nyumbani, napatikana kwa Mkua.
Okay. Unapatikana?
Napatikana kwa Mkua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo karibuni sana. Mnisupport jamani. Na endorsement hizo naomba mnitafute. Nimeandika namba ya simu pale ya biashara, mnitafute. Hata kama kuna msanii ambaye ameona kwamba huyu pia anaweza labda akafiti kwenye tamthilia au movie nini, pia yani mimi mnitafute tu, nitajifunza huko, nitaelewa kila kitu.
Okay. Wengi wanakompea wewe na bonge la dada kwamba labda pengine ni upepo. Watu wa namna hiyo unawaambiaje?
Mimi naamini kwenye riziki ya mtu. Umeona? Kila mtu anapambana, lakini kuna namna Mungu anamjibu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni Mungu tu ameamua, mwanangu unapitia magumu, ngoja nikufungulie njia. Kwa mimi kwangu kama ni njia, kwa sababu kutoka followers 3000 mpaka sasa hivi 77K, sijui 71 ile, ni Mungu. Naamini kupitia hawa watu wanaweza kaja kunisupport na nikapata mafanikio mpaka huyo DX akashangaa.
Eh? Kwa hiyo unamwahidi nini sasa DX? Kwa hiyo umetangaza vita sio?
Hapana, sijatangaza vita na mtu.
Eh?
Mimi niko busy sasa hivi kuangalia maisha yangu na kutafuta hela.
Ila umemsamehe.
Yeah, of course, msamehe.
Sasa mbona alikupigia simu kupokea eh?
Nimemsamehe, lakini sihitaji kuongea naye wala kumuona. Mimi nimesha move on sasa hivi, japo siko sawa kivile, ila na yeye nimemwacha na maisha yake.
Jamani. Haya bana Flora, tunashukuru.
Aya, asante sana.